Futa kauli.
Mheshimiwa Waziri, na
Mzee Manuel, futa kauli basi.
Basi nisamehe.
Ah, wala hamna kosa. Futa kauli, sentensi yako sema nafuta sentensi ifuatayo itaje.
Nafuta sentensi hiyo.
Ipi?
Hiyo ya mauaji.
Ya Misanga. Sema vizuri sasa.
Japo serikali tunasema kwamba serikali haioni kwamba uchawi upo, lakini upo. Sawa?
Mheshimiwa Waziri, tumezunguka sana. 2017 ulitokea mgogoro kati ya Misanga na halmashauri. Walipigana sana. Mkuu wa wilaya aliyeondoka ambaye ni Saleh Mwando aliweka kambi Western, akaanza kupiga Misanga na Mwangaraja. Walipigana mpaka wakatumia risasi za moto. Watu wameuawa kule na wamezikwa kimya kimya. Wakashindwa kuokoka wale watu.
Unajua wamezikwa wapi?
Ukifuatia uongozi utajua.
Wewe unayesema.
Unaona?
Ah, Mzee Manuel.
Na
Hao watu waliokufa wamezikwa wapi?
Mwangaraja huko.
Unajua sehemu walozikwa?
Tukienda tutajua. Sasa
Wewe unasema
kwa sababu kuna mmoja ninayojua hata yule mzee wa pale ameshafariki. Ile eneo ulipo na alipozikwa. Na hii iko wazi hata kwa kila mmoja ukimuuliza.
Ah, Mzee Manuel.
Tunatoka huko.
Mzee Manuel.
Na
haiko wazi, mimi hapa ni mgeni.
Ndio.
Wewe unaosema watu walipigana risasi za moto wakauana na wakazikwa.
Ndio.
Lazima uwe tayari kunionyesha kwamba amezikwa hapa mtu. Na mjane wake ni huyu hapa na mtoto wake ni huyu hapa. Uwe tayari kufanya hivyo.
Shida.
Sio haina shida.
Wewe si umesema niwe tayari. Uongozi uko hapa na bahati nzuri kipindi hicho mwenyekiti hapa alikuwa ni mzee Malaika, yuko hapa hapa.
Emmanuel.
Na inawezekana kwa hapa yupo.
Mzee Emmanuel.
Tutangazia.
Mzee Emmanuel.
Na
mimi nimekuja hapa nimesema Jana Salumu alikuja kwenye mkutano akashika bango na Salumu yuko hapa.
ndio.
Atasema kweli tuliongea. Na kuna maneno ameongea nikamwambia tuliongea pamoja. Yaani hapa tusifanye ufundi wa kusema. Ukisema jambo kama nilikuja hapa 2012 nikanunua kwa Kakumbi, 2016 nikaanza kulima, liwe ni jambo ambalo unalitambua na unaweza kulionyesha kwa kidole. Hizi eka zako 50 unaweza kwenda kuzionyesha 50 zinaanzia hapa zinaishia hapa. Hawa wazee wa kimila walioshiriki uwe tayari kwenda kuwaonyesha wazee ni hawa hapa. Kwa sababu kuna watu walipigwa risasi za moto, maana hapa hakuna mtu asiyekuwa na nasaba. Kuna mtu hapa kashuka toka juu. Si una kaka, una baba, una mjomba, una shangazi. Hata wewe kule Bunda umeaga. Kwa leo Bunda ukikaa hujarudi hujawasiliana, sasa ndugu yetu alikuwa wapi? Luhafwe. Wakija ndio kufuatilia.
Basi tuache hayo.
Basi futa kauli.
Nisikukwaze sana. Mheshimiwa Waziri.
Mzee Manuel.
Na
futa kauli basi.
Basi nisamehe.
Ah, wala hamna kosa. Futa kauli, sentensi yako sema nafuta sentensi ifuatayo itaje.
Nafuta sentensi hiyo.
Ipi?
Hiyo ya mauaji.
Ya Misanga. Sema vizuri sasa.
Mheshimiwa Waziri, kinachotupa shida hapa mgogoro wa ardhi ni kututoa maeneo haya. Tumeletea kwamba tuhamishwe. Kwanza mwanzoni walikuja kwamba watatulipa kila eneo unapoishi. Wakafanya survey, matokeo yake ikapotea hiyo. Ikaja kuama kwa nguvu kwamba tupelekwe Misanga. Misanga tunakopelekwa ni kwenye maji.
Katibu wa chama alikuwa ananukuu kwamba mpaka ni huu hapa, ni huu hapa, ni huu hapa. Alichokifanya alichukua ile daftari akalichana. Akasema sitaki uandike haya maneno. Futa kabisa. Sasa kwangu mimi kama kijana kwanza niliumia. Kuna Misanga, kuna mipaka hapo wanasema kwamba Western iko hapo nyuma hapo. Sasa katibu alivyokuwa anaandika ni hapa na hapa na hapa. Sasa afisa ardhi alivyokuta akasema sitaki nione haya, akachana na walikipo maskari. Kwetu sisi tunaumia. Lakini pia tutambue kwamba ni Chama cha Mapinduzi, ni Chama cha Mapinduzi kweli na kinatendea wananchi wake kazi nzuri. Sasa unapoingilia vitu vingine mpaka vya kugasifishana hatuelewi tunapokwenda. Mzee, tunaongea kwa machozi. Walikuwa wanapigana kweli, na sisi huku tulikuwa hatuendi kule kwa sababu tulikuwa tunaogopa, na walipigana Misanga. Sasa leo wanatuambia kwamba tutoka hapa twende wapi? Twende Misanga. Je, wale waliofiwa na watoto wao kwa sababu ya ile ardhi, leo sisi twende? Japo serikali tunasema kwamba serikali haioni kwamba uchawi upo, lakini upo.
Ni ngumu sana kutafuta neno mbadala kwa mtu yeyote aliyo kwenye eneo la Luhafwe na kwa mtu yeyote aliyo kwenye eneo la Western. Kwenye sura ya ardhi anatambulika kama mvamizi. Mvamizi kwa sababu mwenye mamlaka ya ardhi hii yupo Lakini mimi nimeingia bila mwenye mamlaka hii kuwa na taarifa na kuniruhusu, na ndio maana anapanga, anapima, akija mwekezaji anampa hati. Ndio anasema hapa kuna kamati iliundwa. Wale wajumbe wa kamati ni waombe mtekeleze wajibu wenu. Vile vikao vya pamoja na viongozi wa wilaya muhudhurie, ili muende mkaone yale maeneo mnayoyaona, muende mkaonyeshwe, mkaone mipaka, ili mkija kaa na wenzenu muelezee. Mimi naamini kabisa tuendelee kuwa wastamilivu, tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa wasikivu katika mipango inayofanywa na serikali. Na mimi naamini kama kutakuwa na hitilafu yoyote, ofisi za serikali ziko wazi. Mkiona jambo lolote haliendi sawa, rudini kwa mkuu wa wilaya. Mkiona jambo lolote haliendi sawa, rudini kwa mkurugenzi. Inawezekana anatuma wataalamu, lakini anavyotoa taarifa sio zile zinazotokea huku. Mkiona jambo haliendi sawa, nendeni mkoani kwa mkuu wa mkoa. Yuko mkuu wa mkoa pale. Na pale mkoani yuko kamishna msaidizi wa ardhi. Huyu ndio mwakilishi wangu na Wizara ya Ardhi kwenye mkoa wa Katavi. Kwa nendeni pale mwambie bwana waziri alisema tukae zile kamati, tumekaa sisi siku nzima, uongozi wa wilaya hujaja. Atanifikishia salamu. Sawa sawa. Na mimi nitamuuliza mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, vipi ile kikao sasa kuwa na dharura, mtapanga tena, nataka jambo hili lifike mwisho, kila mtu akiwa na ufahamu na kuelewa. Ndugu zangu nawashukuru sana.